Tunafahamu story iliyopo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na scandals na story kamili kabisa juu ya kuachana kwa Bill Gates na Melinda. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinashtusha wengi ni kwamba watu wanashangaa kwamba licha ya kuachana wataendelea kushirikiana bado. E bana, imekuwa sio kitu cha kawaida kwa wapenzi duniani kuachana alafu kuendelea kushirikiana kwenye mambo mbalimbali au mawasiliano. Sasa baada ya penzi la bilionea Bill Gates na mke wake Melinda kuisha, ila bado wataendelea kushirikiana katika mambo mbalimbali. Wawili hao wameripotiwa kuachana na kuvunja ndoa yao rasmi baada ya miaka 27 kuwa pamoja. Inaripotiwa kuwa licha ya kuachana, wawili hao wametambua ni vyema zaidi kuendelea kupeana nguvu katika masuala ya kijamii, afya, elimu na kadhalika. Hashtag Bill Gates ambaye ni mmiliki wa Microsoft amefanikiwa kupata watoto watatu akiwa na mke wake Melinda ndani ya kipindi chao cha miaka 27 ya ndoa. Jennifer Gates ana miaka 24, Rory Gates ana 21, Phoebe Gates ana miaka 18. Watu wanauliza hivi, unaweza kuachana na mpenzi wako alafu bado mkaendelea kushirikiana? Hilo ni swali ambalo sasa hivi linasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanauliza sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Sasa kiukweli ni kwamba tu watu wanasema hiki kilichoweza kutokea kwa Bill Gates pamoja na mke wake, watu wameamini kabisa kwamba mtu pekee pia ambaye anaangaliwa kwa jicho la pili kibongobongo ya kwamba ana uwezo naye pia kuweza kuachana na mpenzi wake, lakini at the end of the day wakaendelea kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Watu wengi wamechukua mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ambaye ni mama watoto wake, lakini pia ni ex wake, ambao sasa hivi tumeona ukaribu wao wa hali ya juu mpaka watu kupelekea na kuamini kabisa ya kwamba yamkini basi hawa kwa namna moja ama nyingine wakawa na uwezo wa kuachana, lakini wakaendelea kushare na kusaidiana kwa vitu mbalimbali. Ingawa kwa mara ya kwanza kabisa tuliona mwanadada huyu ambaye ni Zari the Boss Lady alishindwa kabisa kuvumilia kuendelea kushare vitu baadhi kwa kipindi kile ambacho aliweza kuachana naye, ambapo yeye basi alikuwa mgumu, lakini Diamond Platnumz kwa upande wake yeye kiukweli ni kwamba tu alionekana kabisa kwamba everything is fine, na ndio maana at the end of the day sasa hivi tumeona wako pamoja, wanashare vitu vingi na wanaendelea kuwa kama familia. E bana, ndio ya tajiri wa dunia Bill Gates na Melinda iliyodumu kwa miaka 27 na wakafanikiwa kupata watoto watatu imeweza kufika mwisho, na sasa kila mmoja anaanza maisha mapya baada ya kuachana. Na wawili hao wamefikia maamuzi ya kuvunja ndoa hiyo, lakini wataendelea kushirikiana kwenye kazi mbalimbali ambazo tumeona foundation, na kwa namna ambavyo pia naye amekuwa akitoa misaada mbalimbali kwenye nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Ndani ya miaka mitatu hii inakuwa ndoa ya tajiri mwingine wa duniani kuvunjika, ambapo talaka ya tajiri Jeff Bezos ilitangazwa Aprili 2019 wakiwa wamedumu kwa miaka 25 kwenye ndoa na kupata watoto wanne. Watu wanauliza vipi, nini basi tatizo mpaka ndoa kuvunjika kwa watu matajiri kama hawa? Watu wanasema ni balaa na nusu, yani kibongobongo tajiri anaachana na moja kati ya mwanamke ambaye alikuwa anampenda, then watu wanarudi na kusema kwamba mapenzi kweli sio pesa, na ndio maana wameweza kufika tamati. E bana, hii ndio story na ni kwenye zile zilizogonga vichwa vya habari ulimwenguni kote kwa siku hii ya leo, na sisi tumekuletea ile update ambayo ulikuwa unahitaji kwa wakati wote. Mimi ni Tatina wako Aniana, fanya kusubscribe na kutana na notification. Bye bye.